Kwa kutambua umuhimu wa elimu katika nchi yetu, tunatambua yako matatizo ya mwalimu mmoja mmoja, lakini yako matatizo yanayohusiana na mazingira ya kazi. Cha kwanza ni lazima kuboresha mazingira ya kazi, na baadaye matatizo haya ya walimu utaweza kuyapunguza. Nataka niwaambieni, katika kipindi cha miaka 4 cha serikali ya awamu ya 6, jumla ya walimu katika mkoa wa Geita 5061 wamelipa madai yao yenye jumla ya shilingi bilioni 4.6. Haya yote yameweza kulipwa ili kuondolea kero walimu. Madeni haya ni malimbikizo ya mishahara kwa walimu wa shule ya msingi na sekondari. Aidha, kwa upande wa madeni ya uhamisho, serikali imelipa jumla ya shilingi bilioni 2.207 zimelipwa kwa walimu 1024 waliokuwa wakidai katika mkoa wa Geita. Wote hawa wamekwisha kulipwa. Walimu, katika hatua nyingine, serikali imeendelea kupandisha walimu madaraja na wengine kwa mserereko kwa walimu waliocheleweshwa. Katika zoezi hili lililofanyika katika mwaka wa fedha wa 24, jumla ya walimu 10,839 walipandishwa kwa kawaida na walimu 509 walipandishwa madaraja yao kwa mserereko ili waweze kuziba lile gepo ambalo walikuwa wameachwa. Pia ukokotoaji wa gharama za mabadiliko ya gharama za kuwapandisha walimu hao madaraja ulikuwa wa shilingi bilioni 5 na laki 4 ambazo zote zimefanyika katika mkoa wetu wa Geita. Vilevile zilitumika shilingi milioni 368.8 kwa ajili ya walimu wale wote ambao wamepandishwa kwa mserereko kwenye mkoa wetu wa Geita. Katika hatua nyingine, jumla ya walimu 876 wameweza kubadilishiwa muundo wa utumishi wao katika kipindi cha miaka hiyo niliyoitaja ya awamu ya 6 baada ya kujiendeleza na kuwasilisha vyeti vyao kwa waajiri. Jitihada hizi kubwa zimefanywa kwa kutambua kuwa bila mwalimu hakuna maendeleo kwenye elimu, na hivyo kutoa morali na motisha kwa walimu ambao wamejiendeleza kitaaluma. Ndugu walimu, mkumbuke vile vile kuwa katika kipindi cha miaka 4 kwenye mkoa wa Geita, serikali imeweza kulipa jumla ya shilingi bilioni 4,200,000 kwa ajili ya madai ya walimu 11,783 waliokwenda likizo ambao walikuwa hawajalipwa kwa muda mrefu. Serikali pia imelipa shilingi milioni 25 kwa walimu ikiwa ni gharama za matibabu pale ambapo bima ya afya ilikuwa haiwezi kulipia gharama hizo, na hivyo kusababisha nyongeza ya mwajiri kwa ajili ya kumpatia tiba mwalimu mahali popote. Lakini pia posho za mtumishi pindi anapohudumia mgonjwa ni sehemu ya malipo yaliyokwisha kufanyika katika mazingira kama hayo. Ningeweza kueleza mengi na mengi na mengi, achilia mbali miundombinu iliyojengwa ambapo madarasa shule mpya kwenye mkoa huu 154, kati ya hizo shule 74 na za sekondari 80 zimejengwa ili kuboresha mazingira ya kazi kwenye mkoa wetu wa